Hela zimeenda.
Chidi! Ah, na nimekukomesha. Unafikiri siku alikuwa ananinyanyambua mimi, ananinyali. Oh, una mwili kama mfuko, sijui una tumbo kubwa, sijui nini. Yaani ukananinyanyambua kama ameniumba yeye. Eti yeye analitumba kama kipindi hicho sio ananiona sina tumbo. He, angekuwa anataka demu mwenye ana tumbo angetafuta nyoka. Na nimemkomesha na bado tena. Hizi hela sasa hapa. Ndio maana kakangu aliniambia uchawi mzuri. Mchawi unapata maokoto.
Dada, habari za saizi?
Salama.
Huyu Irene ameenda wapi?
Ametoka, mimi hajaniaga hata anaelekea wapi.
Sasa nisikilize. Irene akirudi hapa, usije kumwambia kama mimi nimekuja hapa.
Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Kuhusu shida wewe kuhusu. Ila Irene akija, usije kumwambia kama nilitia miguu yangu nikaja hapa. Alaiti kama ukifungua mdomo wako kumwambia ama zako ama zangu mimi.
Aili ni samani.
Niambie.
Kwani kuna mtu yeyote ambaye unaugomvi naye hapa mtaani?
Hapana.
Haya, sawa.
Kwani unauliza hivyo kuna nini?
Sema hamna shida shida.
Naomba uniambie shoga yangu. Wewe ujue ni jirani yangu eh? Licha tu ya jirani wewe ni kama ndugu yangu. Wewe utapenda mimi kinikute kitu kibaya?
Hapana.
Basi naomba shoga yangu uniambie, kuna shida gani?
Ila acha tu nikwambie litakalo nikuta, acha tu. Shoga yangu, mimi asubuhi yani vile unatoka tu pa, mimi nipo zangu pale nafagia. Siku na kuna mtu kaja. Kaja pale shoga yangu kagonga ule mlango kwa fujo. Mimi nikasimama pale kufagia na muangalia. Kagonga ule mlango kwa fujo, kagonga kagonga. Nashangaa huyo akashuka pale. Dada za saizi. Anikaripia. Dada za saizi, nikasema salama. Irene hapa ametoka saa ngapi? Nikasema mimi katoka so muda sana lakini hajaniaga anaelekea wapi. Akasema hivi, na akija hapa Irene usimwambie kusema nilikuja. Nikasema kwani kuna shida gani? Akasema ni mambo yetu binafsi.
Shoga yangu, huyo mtu ni jinsia gani, ya kiume au ya kike?
Wa kiume, mkaka fulani hivi mweupe, ameenda hewani hivi.
Shoga yangu usijali. Huyo mbona nishamjua. Usijali kuhusu hilo. Nashukuru tu kwa kuniambia, maana mwenyewe pia namtafuta.
Lakini alikuwa amekasirika shoga yangu, jiangalie kwenye njia zako unazopita.
Usijali shoga yangu.
Haya, kwa heri.
Haya, poa. Kwa nini Shabani ananitafuta wakati mwenyewe pia namtafuta? Nilienda kule kwao sikumkuta. Kwa nini? Ila hata hivyo mimi pia nataka tuonane. Laiti ningemkuta hapa, kingechimbika hapa hapa. Nitampata tu.
Marekani? Wa Marekani?
Njoo bwana, niko na Waswahili wanasema good news. Hebu njoo nikupe habari zote.
Oh, hey, Julio.
Unajua nini? Niko na habari nzuri sana leo. Unakumbuka nilikwambia kwamba natoka nataka nikaanze kufanya mambo ya kiserikali sasa. Sasa nitoka hapa nikazunguka hapo. Unajua nimegundua kitu bana. Unajua kulikuwa kuna kituo cha polisi hapo. Hapo chini hapo. Hapo Mbuyuni. Lakini bwana huwezi amini kituo cha polisi kimefungwa. Yale mazinzoni uliokuwa unayaona ndani, hayo hayo yamewafanya wamefunga kituo. Sasa wakati nimetoka kwenye kituo cha polisi pale, niko njiani nikakutana na askari. Hapo ndo good news, hiyo ndo good news. Nikakutana na askari pale, nikamweleza kila kitu kuhusu maisha. Akanitoa off kabisa. Akaniambia sasa relax.
Oh.
Jambo limekwisha.
Oh.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo yule askari akaniambia kila kitu kitakaa safi. Hapo mimi niko relax.
Oh, okay, brother. Sorry, bro. Okay, hivi au maskari ukutana nao ni FFU, FBI au SWAT, bro?
Hapo kwenye FFU au SWAT hapo sijajua. Lakini ni wale askari ambao wanamaliza kila kitu.
Oh, finishing, bro.
Yaani kila kitu.
Oh, I got you, bro. Oh, the SWAT, my nigga.
Itakuwa.
Hey.
Lakini pia nilipomwangalia yule jamaa yule askari nilipokuwa naongea naye, anaonekana kabisa ni mtu mwenye cheo. Kwa hiyo akanihakikishia kabisa kila kitu kitakaa sawa.
Oh.
Yaani najisikia furaha yani.
Oh.
Sasa kupitia hili sasa leo mimi nataka tutoke.
Wow.
Nataka ukumbushie vile vitu vyako vya Kimarekani.
Oh. Oh.
Nataka tutoke.
Yaani leo nataka to bang, to bang, to bang me.
Yaani niaje tuone?
Oh, to bang. No.
Namna hiyo.
Oh. Wow. Oh, sorry, bro. Oh, sorry, bro. Mimi kule Marekani nishazoea sana kwenye makasino, lakini nikiwa Tanzania nataka vitu vya asili, bro.
Usijali. Nifuate mimi.
Okay, alafu brother.
Yeah.
Oh my God, God damn it, yo. Mimi nataka nikosa vitu vya asili. Nataka wine, bro.
Yes.
Yaani hiyo wine, señorita, mama sita, baba sita, Margarita, shangazi sita, uncle sita, bro. Okay?
Sawa, nimekuelewa.
Oh, okay, nimesahau. Na cocktail. Oh.
Cha msingi, nenda kajiandae tutoke.
Oh. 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 Hey, brother.
Oh my God. Kafurahi.
Oh, shit, god damn it, yo. Oh, hey, you. What you doing, yo, bro? Unafuata nini kwa Marekani, yo, mame, yo, shit, god damn it, yo.
Nilikuwa nataka kwenda kumuona Hulk.
Oh, shit. God damn it. Wasi Sofia nilikutana mimi na wewe kule, yo, Janet. Okay? Wasi Janet Jackson, yo. Oh, okay. Kwa unatakaje? Una shida gani, yo, bro?
Nilikuwa nataka kwenda kumuona Hulk.
Kwa haki? Oh, nah. Oh. Okay. Wewe unataka kwenda kwa haki Marekani?
Ndiyo.
Oh, she got damage. Okay. Mimi nilikutana na wewe pale nikaenda kuelekeza tu kuwa Hulk, mimi namfahamu kwa mimi ndo Hulk, lakini ilikuwa ni mikogo ya Kimarekani, bro. No, no. Yule Hulk sio maisha yake, man niggas. Yule Hulk anaigiza tu movie. Duniani kote hakuna Hulk, bro. Mimi nilikuwa nakuongopea tu mimi Black America. Unajua mtu akilewa huko anaongea ukweli, yo my man. Get out of here nyumbani ukalale, bro.
We Sofia, Sofia, umekuja kufanya nini huko?
Amna mama, nilikuja kumuona Mmarekani.
Marekani ndo na?
Huyu hapa mama.
Ehe, umemfuata ili aje?
Hawezi kunipeleka Marekani.
Marekani? We Marekani una ndugu wewe?
Hapana mama.
Yaani nakutafuta usiku huu sikuoni, eti umekuja kwa hili jitu hili. Watu hawa ndio waiba watoto hawa. Umefuata nini hapa?
Nilikuwa nataka nipeleke Marekani mama.
Oh, shit.
Kwanza sina,
Okay, shit. Hey. What? Unamjua huyu?
ningekuwa simjui ningemsemesha.
Okay, nani yako huyu?
We mtoto, mimi nani hapa?
Mama.
Oh shit, my man, yo, not got shit, my man. I gotta poo poo yo, my man, yo, shit got damage. Oh, you looking like you. Why? Oh, shit. Kwa nini mzazi wa Kitanzania unamwacha mtoto anatembea peke yake? What are you doing, yo, bitch? Akitekwa na Vietnam, what are you doing? Angalia kule Marekani, watoto huwa wanakuwa wanalindwa. Mtoto Marekani hapigwi, mtoto anabembelezwa every time, baby. Mtoto anatakiwa ashinde ndani, yo. Mtoto akitoka ndani anaenda kwenye school bus. Akitoka school bus anaenda kwenye train bus. Akitoka kwenye train bus anaenda kwenye air mail bus. No shit, kwenye air. Okay. Okay. Kwa nini unakuwa unamwacha? Mtoto anatakiwa alindwe yo shit. Kwa nini mzazi unakuwa una akili yo shit mama? Unaniuzi mimi broke maka. Unanitoa kwenye mood yo mami. You can tamper with me mama yo shit got shit.
Umejisikiaje alivyonitukana?
Hapana mama, sijajisikia vizuri.
Kimekuleta nini hapa?
Mimi nilikuwa nimekuja ili niweze kunipeleka Marekani.
Marekani unapajua wewe?
Hapana.
Yaani toka asubuhi nakutafuta eti umekuja humu ndani. Mtu mwenyewe kalewa yule, akikufanya kitu kibaya
Hamna mama, naomba unisamehe.
nyumbani. Una akili kweli? Unanizuulisha mimi mtu mzima usiku huu.
Ehe. Mke wangu. Naangalia kuwatafuta kote huko. Unazurura muda huu?
Hapana mume wangu, nilikuwa namtafuta mtoto.
Unamtafuta mtoto? Alikuwa ameenda wapi?
Ndio. Aliondoka nyumbani toka asubuhi na sikuweza kujua alipoelekea. Sasa nilikuwa namtafuta.
Mke wangu, hilo kosa sio la kumlaumu mtoto. Hilo kosa na kulaumu wewe. Kipi sichokifahamu katika kisiwa hichi? Na nishakwambia kabisa usiruhusu mtoto akaanza kuzurura. Kwa nini unaruhusu mtoto akaanza kuzurura? Hauna mambo yako.
Hapana, yeye aliniaga anaenda kucheza.
Umeanza kuwa mjanja mjanja, si ndo manake?
Hapana.
Sasa umetoka wapi usiku huu?
Nilikuwa namtafuta mtoto.
Mke wangu, dhahiri kabisa unatambua hichi kisiwa kina mambo mengi. 75% ina watu wabaya. Na wewe nishakuonya sio chini ya mara moja, msiwe mnapenda kuzurura zurura ovyo. Ona sasa mnaanza kuzurura, mimi naanza kuwatafuta usiku. Mngefanya kitu kibaya, mimi ningewapata wapi? Na sasa tayari ushaelewa tayari kuna wabaya wetu wengi. Ile sasa kombali kakupiga wewe, ningekuwaje mimi? Mbona unapenda kunitafutia matatizo? Wewe naongea na wewe. Kuanzia sasa sitaki nisikie wala kuwaona umetoa miguu yako hii umeenda sehemu yoyote. Rafiki yako mkuu awe mama yako na mimi baba yako, na si mtu yoyote katika hiki kisiwa. Hichi kisiwa kina mambo mengi. Upasi kuzurura mtoto mdogo kama wewe mpaka pale tutakapokufanyia mila. Mtoto mdogo unaanza kuzurura zurura. Na wewe mwanamke tu unakaa unamwangalia angalia tu mtoto. Hebu kwenda nyumbani huko. Mbao. Mnakaa mnazurura zurura kama mna nini? Kila kitu ndani kipo, TV ipo, kila kitu kipo, duka lipo pale, hela pesa zipo. Mnateseka na nini sasa? Wahenga anasema wanawake hawaliziki. Lakini si mke wangu.
Usiniogope. We nani? Naitwa Chausiku. Nei, kwa nini unajisahau sana katika kazi zako?
Naongea na wewe Neema. Kwa nini unajisahau sana katika kazi zako?
Kwanza wewe ni nani na kwa nini unanifuatilia?
Kama nilivyokuambia, naitwa Cha Usiku. Mimi ni miongoni mwa wachawi wakubwa hapa kijijini. Ni kwamba kaka yako kaniachia maagizo ya kwamba nije niuangalie nyie. Nije niangalie usalama wa mali zinaendaje endaje. Neema, kwa nini unajisahau sana katika kazi zako? Sikia nikwambie jambo moja. Yaani umekuwa unafanya vitu tofauti kabisa na kazi zetu za kichawi. Unajifanya yani mambo yako ya ajabu ajabu, yani wewe muda wote na snap, muda wote na mitandao tu, yani unasahau nafasi yako. Sasa sikia nikwambie jambo moja. Kile utakachokifanya sasa hivi utakifanya chini ya himaya yangu mimi binafsi. Utakifanya chini ya himaya yangu mimi Cha Usiku. Sijui unanielewa? Naongea na wewe Neema. Kila jambo utakalo, yani jambo lolote ambalo utakalotaka kulifanya sasa hivi, mpaka mimi nitoe amri. Yani mpaka mimi niruhusu. Iwe ya kichawi, liwe la nje, yani liwe la nje kabisa ya uchawi, mpaka mimi niruhusu. Na endapo ukilifanya jambo lolote la kichawi pasipo mimi kujua, na pia usijidanganye kama mimi sintojua. Lolote utakalolifanya hata kwa siri mimi nitajua. Yaani mimi nitajua. In short ni kwamba mimi kuanzia sasa ni kiongozi wako. Yaani mimi ni mkubwa kwa wachawi, ni kiongozi wako kutoka kaka yako. Madaraka yake ya chini mimi ndio ninayafuata. Yaani mimi ndio nashikilia madaraka yake kwa sasa. Kaka yako kasafiri kaenda anga la saba kuongeza nguvu. Sijui unanielewa? Kaka yako kaenda anga la saba kuongeza nguvu kwa sababu unasikia kuna namna fulani, kuna kijana fulani anasumbua sumbua hapa mtaani. Kaniachia mimi mamlaka kwa ajili ya kuwalinda nyie ili msiaibike hapa mtaani na apate tokea jabali lolote litakalowasumbua kwa hapa mtaani. Hivyo kaa ukiishi ukijua kwamba mimi sasa hivi ndio kiongozi wako kwa sasa hivi mpaka pale kaka yako atakaporudi. Na alafu kitu kingine aliniambia kwamba alikuachia maagizo kwamba anahitaji kucha za mzee Rashid alifariki ndani ya miaka 3 iliyopita. Sijui nitazipata.
Kuhusu kucha ndio utazipata, lakini kuhusu kwenda makaburini mwenzako mimi naogopa.
Neema, unaogopa kwenda makaburini? He? Hivi kweli uko serious kwamba unasema unaogopa kwenda makaburini? Na kabisa unafahamu fika wachawi wote sema makaburini ndio sehemu kwenda kutalii. Yaani hiyo ni sawa na beach tunaenda kula upepo wa baharini, pale si makaburini ndio sehemu kwenda kupumzikia, kwenda kuenjoy mambo yetu, kafara zetu. Hasa unaogopaje kwenda makaburini? Sikia nikwambie kitu kimoja, nahitaji kucha za mzee Rashidi aliyefariki ndani ya miaka 3 iliyopita. La sivyo kafara yenyewe ya kwanza atakuwa ni wewe. Sijui unanielewa? Unanielewa? Yaani nakwambia hivyo, nisipozipata hizo kucha za mzee Rashidi, wewe utakuwa kafara yangu ya kwanza. Nafikiri umenielewa. Na nakupa sekunde 5 tu. Hello? Oh babe jamani, si nimekuambia nimeenda kazini lakini. Sasa mume wangu tutaonanaje mpenzi wangu jamani? Mimi mwenzako sasa hivi sipo Dar es Salaam, nipo Dodoma kazini baba. Kazi za serikali. Ah. Nielewe basi mpenzi wangu, nielewe nipo kazini babangu, nipo kazini lakini nini hivyo nipo kazini baba. Hapa penyewe ninapoongea na wewe bosi hapendi. Yaani bosi wangu hapendi kabisa. Amekasirika mwenzio. Ah, unaye huyu. Mambo mengi kunisumbua tu. Mbuya, unaelekea wapi?
Wewe jina langu umelijua vipi? Na unaniuliza naelekea wapi wewe kama nani?
Unaweza ukasogea karibu? Kwa majina yangu naitwa Cha Usiku.
Na kuona una alama za kichawi. Wewe mchawi wa wapi? Au ndio umekuja kutujaribu hapa mtaani kwetu? Maana sijawahi kukuona.
Hapana.
Sija kuwajaribu hapa mtaani kwenu. Yaani mimi ni miongoni mwenu. In short ni kwamba mimi ni miongoni mwenu na katika hii ya kichawi hapa mtaani kwenu, yaani ya kwenye kijiji chenu. Mimi ni miongoni mwenu, tena ni mkubwa kwenu.
Sijawahi kuona mtu mkubwa hapa mtaani kwetu tofauti na kaka yangu.
Okay? Kaka yako namwaminia basi. Huyo huyo kaka yako ndiye aliniagiza mimi hapa mtaani kwenu. Kama nilivyokuambia mwanzoni, kwa majina yangu naitwa Chausiku. Mimi sio kwamba eti unaniambia kwamba unaniona na alama hizi. Ni kweli kabisa mimi ni miongoni mwenu. Yaani ni kwamba mimi ni mchawi kama ulivyo wewe na ndugu zako wengine. Ila nimeagizwa na kaka yako. Je, umelisha misukule?
Misukula ndiyo nimelisha. Alafu mbona unaulizia sana habari za nyumbani kwetu? Kwani wewe ni nani?
Sio kwamba ninachimba mambo ya familia yenu. Ninachimba mambo ya familia yenu kwa sababu pia mimi pia yananihusu. Ni kwamba kaka yako ameniagiza kwenu nije kukuangalia wewe pamoja na ndugu zako wengine. Yeye amesafiri, ameenda zake huko mbali kutafuta nguvu.
Ndio maana simuoni. Kwa hiyo mmeenda huko mkaagana.
Sio kuagana, sina maana kwamba amesafiri tumeagana. Yaani kuna kijana anakuja kuja kwenye anga zetu hivi. Hivyo ameenda kuongeza nguvu kwa ajili ya kumshughulikia huyo kijana.